Ni time ya kupeana zile taarifa za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za kimichezo, hususani maswala ya usajili. Cha kufanya, gusa tu neno subscribe, kisha subscribe chaneli hii, kila taarifa ya usajili ambayo sisi tunadondosha humu ndani, basi wewe itakuwa wa kwanza ama utakuwa wa kwanza kuipata katika simu yako ya mkononi. Kisha subscribe chaneli hii, taarifa yote, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. E bana, kambi ya Simba kule Misri imezidi kunoga baada ya mastaa mbalimbali kumiminika ndani ya klabu ya Simba. Ujio wa Elie Mpanzu, ujio wa Kibu Denis, ujio wa Rushine Diluki, ujio wa Mohamed Bajaber umeongeza mzuka ndani ya kambi ya Simba, na kwa sasa jamaa ameshuka mwingine, Simba ameshusha mashine mwingine anaitwa Kelvin Mpanzu. Huyu inasemekana kwamba ni ndugu yake na Elie Mpanzu ambaye amekuja kufanya majaribio ndani ya klabu ya Simba. Kama mambo yatakwenda sawa, basi atajiunga moja kwa moja na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Inasemekana huyu ni pacha wa Elie Mpanzu ambaye akona kipiga kule nchini Ubelgiji. Baada ya kuachana klabu yake amerejea Kongo na imeona so case Simba umemuhitaji ndani ya kikosi chao kwa ajili ya kufanya mazoezi na kujiunga na kambi. Endapo mambo yatakwenda sawa, basi Kelvin Mpanzu ataungana na ndugu yake Elie Mpanzu ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo imeweka maskani kule nchini Misri kwa ajili ya pre-season kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Hizi ndio taarifa ambazo hupasi kuzikosa mtu wangu. Kelvin Mpanzu tayari ameshatua katika ardhi ya Misri na tayari kujiunga na kambi ya Simba kuelekea msimu mpya. Endapo mambo yatamwendea vizuri, basi atapewa kandarasi moja kwa moja baada ya pre-season kumalizika. Kama atamkosha kocha Fadlu Davids, basi atasainiwa moja kwa moja ndani ya klabu ya Simba kuelekea msimu wa 25 na 26. Hizi ndio taarifa ambazo hupasi kuzikosa mtu wangu. Kelvin Mpanzu Mkongomani, huyu ndugu yake na Elie Mpanzu ametua kunako kambi ya timu ya Simba kule nchini Misri tayari kuanza pre-season, na endapo mambo yatakwenda vizuri, basi huenda kasaidi kunako mitaa ya Msimbazi. Kelvin Mpanzu akona kipiga kule nchini Ubelgiji baada ya kuachana na klabu yake amewasili ama amefika katika kambi ya Simba nchini Misri kwa ajili ya pre-season na kikosi cha Simba. Endapo atawashawishi mabosi na benchi la ufundi la Simba, basi watampa kandarasi ya kuitumikia Simba kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya, gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Simba wanaendelea na usajili na Yanga pia wanaendelea na usajili. Simba muda wowote kuanzia sasa watatambulisha mashine ambazo wamezisajili kuachana na wale ambao tayari wameshawatambulisha. Kuna wengine wapya takribani wanne ambao watakwenda kutambulishwa. Simba wamesajili wachezaji sita wa kigeni ambao watakwenda kutambulishwa muda wowote kuanzia sasa, kuachana na wale ambao tayari wameshatambulishwa. Upande wa Yanga nao pia hivyo hivyo, nao pia wanaendelea kushusha vyuma baada ya kushusha wachezaji kadha wa kadha, na kwa sasa wanaendelea na masuala ya usajili. Hivyo gusa tu neno subscribe, kisha subscribe channel hii, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Cha kufanya, gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao Wa kula. Kipindi hichi cha usajili mambo ni mengi. Tumeshuhudia Mohamed Hussein Tshabalala akielekea upande wa Dar es Salaam Yanga African. Simba kwa sasa wanahaha kutafuta mbadala mwingine wa kuziba pengo la Mohamed Hussein Tshabalala, na taarifa zinasema kwamba siku si nyingi Simba watamtambulisha mbadala wa Mohamed Hussein Tshabalala ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni taarifa ambayo hupaswi kuikosa mtu wangu. Cha kufanya subscribe chaneli hii ili usipitwe na taarifa zote. Upande wa Yanga nao hivyo hivyo, yes, wao wanaendelea pia na usajili baada ya kumtambulisha Mohamed Hussein Tshabalala kutoka upande wa Simba, nao pia wanaendelea kufanya usajili na baadhi, kuna nyota wengine, mashine zingine ambazo zipo na zitatambulishwa muda wowote ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African. Ni taarifa hizo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Leo tulikuwa na taarifa hii hapa, KEVIN MPANZU ndugu yake na ELIE MPANZU ambaye alikuwa anakipiga kule nchini Ubelgiji amerejea Kongo na ameelekea kule Misri na ameshatua kunako kambi ya Simba Misri tayari kwa ajili ya pre-season kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Ni miongoni mwa taarifa ambayo hupaswi kuikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe. Usha subscribe chaneli hii, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hiyo. Leo tulikuwa na taarifa hii hapa, KEVIN MPANZU ndugu yake na ELIE MPANZU ambaye kuna kipiga nchini Ubelgiji ametua kunako kambi ya Simba kwa ajili ya pre-season ama kufanya mazoezi na klabu ya Simba. Endapo mambo yatamnyokea, basi huenda akasajiliwa moja kwa moja ndani ya klabu hiyo ya Simba. E bwana, hii ndo taarifa ambayo hupaswi kuikosa. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kamkao wa kula.